We have a lot of historical issues that needs to be addressed. We need your support. Hii Koitalel Samoei University will be an icon in this country. Artifacts ambazo zimebaki Britain, Your Excellency, kwa sababu Queen mwenye alikuwa ameweka ameenda, si tuendee vitu yetu haraka haraka. And surprisingly, Your Excellency, I once wanted to travel to the UK when the late governor of Bomet, Mheshimiwa Joyce Laboso, may her soul rest in peace, alikuwa amepelekwa pale kwa matibabu. Nilienda embassy, Your Excellency, nikaambiwa lete title deed. Mimi nikamwambia our title deed is with the Queen. Saa ile nilitoka after 2 hours nikaambiwa kuja chukua visa yako haraka haraka. I have never gone there and I have no desire. Walete mali yetu, we can also be comfortable in this country. Sio hapa, hiyo the entire Laikipia. Wazungu wako na thousands of acres, wale Samburu na wale wengine wanakosa nyasi ya ng'ombe, ati wazungu wafuge wanyama wakuja wafanye hunting ya wanyama when we cannot feed our livestock. I think we must address these historical injustices. Alafu hii dunia ikae mzuri. Kwa hizo, kwa sababu ya saa, mimi ningekuwa na mambo mingi, na mimi naomba siku moja, Your Excellency, utupatie nafasi. Hata saa ile tunaenda kuongea maneno ya historical land injustices, si maneno ya Nandi County. Utuite Wanandi kuanzia Trans Nzoia, Uasin Gishu, Laikipia. Niko na watu wako Uganda na tuko na watu wako Tanzania, bado wanahangaika, hawana mashamba. We have to address this thing once and for all.